Kwa hiyo sina shaka, pesa kwangu sio tatizo. Mzee. Halo. Pesa? Yaani zimepoteaje poteaje? Acheni masiala na pesa. Pesa inapoteaje poteaje? Yaani kirahisi hivi? Hapana, haiwezekani. Baby, naomba tuweze kuondoka.
Kwani kuna nini?
Naomba tuweze kuondoka, maana kila kitu kimeshaharibika. Siwezi kukaa hapa.
Lakini tungemaliza basi kula.
Chakula cha nini? Kula mapambo kama maua. Naomba tuondoke. Hebu unanichelewesha. Tuondoke.
Mama, yaani hapa nilipo njaa inaniuma. Vipi, kuna nini huko ndani?
Chibu mwanangu, kweli njaa ndio imekuvuruga kiasi hicho? Hata umesahau kunisalimia mama yako? Ah, mwanangu, sijakuzoea hivyo baba.
Da, samahani mamangu. Samahani sana mamangu. Kama nilivyokuambia hapo mwanzo, njaa inaniuma, masomo nayo yananichanganya na nikiwaza juu ya maradhi yako, yeye ndo nazidi kuchanganyikiwa kabisa.
Chibu, nakuita tena Chibu, tafadhali. Nimeshakwambia mwanangu, hebu concentrate na masomo yako. Umenielewa baba? Achana na ugonjwa wangu. Masomo ndio kila kitu katika maisha yako mwanangu. Kiukweli leo tulitoka na kaka yako. Tulikuwa hospitali. Na ndo tumerudi muda si mrefu babangu. Chakula sijapika. Umenielewa baba? Ila sio mbaya. Nenda ndani kaandae mayai, mimi nakuja kupika muda si mrefu mwanangu.
Sawa mamangu, nimekuelewa. Umesema umeenda hospitali? Alhamdulillah. Mungu ametusaidia. Naona kabisa unaenda kupona mamangu. Kwa hiyo vipi, ushaanza matibabu?
Hapana mwanangu. Leo nimeenda kuchukua vipimo na nimerudi na dawa za kutuliza maumivu. Kiukweli gharama za matibabu ni kubwa mno. Hivyo kaka yako ameenda kupambana.
Sawa mama, nimekuelewa. Kikubwa ni kumwombea tu dua kaka ili apate kazi.
Inshallah.
Basi sawa, ngoja basi mimi nikatengeneze hayo mayai.
Nakuja baba. Kikweli mwanangu sitaki kabisa achanganyikiwe na haya ninayoyapitia. Asije akaingia katika msongo wa mawazo, akashindwa kufanya vizuri darasani. Ee Mwenyezi Mungu, naomba unisaidie.
Kweli hapa nilipo nimechoka sana. Yaani toka nitoke ile asubuhi mpaka hadi sasa hivi jioni sijala chochote, sijanywa. Haya maisha mama, mimi nimeyachoka. Hivi ni kweli wa kumwambia kaka Mpinga azirudishe zile pesa? Ile ilikuwa ni riziki yetu mama.
Usinifundishe cha kufanya Kingo. We bado ni mtoto mdogo sana, hujajua maisha. Na kuhusu swala la riziki yetu, utaipata tu mwanangu, lakini sio kupitia pesa za watu.
Basi sawa, sisi tutaendelea kuokota makopo, huenda Mwenyezi Mungu ndo alivyotuandikia.
Sitaki tena kusikia tunaongelea mada ambazo za pesa ambazo hazituhusu. Sitaki, sitaki. Pesa, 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 pesa. Tafuta za kuongelea tu pesa za watu, pesa za watu zinawahusu. Unaona pesa za watu zinawahusu, zinawahusu. Unamtolea nani mimacho yako hiyo?
Tashi, ili jambo lishakuwa gumu sasa.
Na sio jepesi kweli yani. Hili ni gumu. Mimi nashindwa kuamua chochote. Yaani sijui tutamaliza nini bosi.
Unahisi tufanyeje?
Kipara, hapa tuna namna. Ni bora tu turudi. Tushakosa tutafanya nini?
Yaani turudi kirahisi tu. Unahisi bosi anaweza akatuelewa? Au tunaenda kumwambia nini kule? Tashi, napenda sana maisha yangu mimi. You need love for life. Eti naenda kule bosi, begi kuna mtu kachukua. Are you crazy? Tashi. Tashi. Huyu sio yule dogo aliochukua begi?
Ndo yeye. Na begi ndo hili hili.
Hebu washa gari tu. Tumfuatilie pole pole sasa. Pole pole, acha mapepe.
Mbona kama vile ile gari linanifuata mimi? Hebu ngoja niingie hapa kona nione kama watanifuata.
Hapa ni bora nirudi nilipotoka, maana sasa ninapoelekea bado ni mbali. Ni bora nirudi kwa baba tu.
Twende ndani.
Taratibu. Usiingie kwanza. Tusubiri hapa hapa nje.
Sasa tunamsikilizia hapa, mfano asipotoka tukaendelea kukaa hapa.
Kipara, tusubiri hapa hapa. Yaani inavyoonekana huyu mtu alioingia humu ndani sio kwao. Kwao lazima atatoka tu.
Sawa. Basi wewe nenda kule kachukue gari, mimi nitamsubiria hapa. Kama atatoka nitadili naye, na kama ukirudi wewe ukimkuta bado hajatoka basi ukija tutadili naye.
Basi sawa. Ila kuwa makini Kipara.
Okay.
Nakuaminia. Jeshi.
Nisikilize Adi. Tena nisikilize kwa makini.
Kitu ambacho sitaki kusikia kwenye masikio yangu ni swala la pesa kupotea.
Usiseme hivyo madam. Kuwa na ubinadamu basi kidogo. Wakina Tashi wapo huko wanazitafuta hizo pesa. Muda wowote ule kuanzia sasa zitakuwa katika mikono yako.
Ba mdogo, naomba unisikize kwa makini. Hatuko hapa kuchekesha. Ninachokihitaji ni pesa mezani. Na hii pesa lazima utaitoa. Madam, ondoa shaka. Pesa lazima ataitoa.
Wewe madam, unaongea maneno hayo, wewe ni madam. Maneno hayo anatakiwa kuongea madam peke yake na sio wewe kutoa hizo amri. Kuna zungu na kizunguzungu. Naweza nikakutofautishia hivyo vitu viwili tofauti sasa hivi. Madam, nikuhakikishie tu muda wowote kuanzia sasa, kama nilivyosema hapo awali, pesa zitakuwa katika mikono yako. Naomba uniamini kwenye hilo.
Oya, tushachoka hizo tantalila zako. Tunachokihitaji ni pesa juu ya meza. Hatutaki tena story story babu. Sijui unanielewa vizuri?
Nimesema nipewe muda.
Hakuna muda. Muda tushatoa wa kutosha. Sasa hivi tunachotaka ni pesa.
Acha tumpe muda kama alivyotaka. Abi, nadhani unanijua vizuri. Nitakutoa roho.
Umerudi tena. Haya, umefuata nini? Umefuata nini? Umefuata nini? Narudia tena, umefuata nini? Au yule Israeli wako ambaye ulimkimbia ukaja hapa saini, labda mmekutana hapo nje, mkamalizana kishikaji, akakwambia urudi tu kwamba hakuna bifu tena, si ndio?
Baba, naomba nisikilize japo hata kidogo tu. Ninavyoongea na wewe hapa hivi, maisha yangu yapo hatarini. Nafuatiliwa na watu ambao nisiowajua. Baba, naomba nisikilize japo hata kidogo tu.
Oh, kwa hiyo mama yako ndiye kakwambia urudi uje Uganda hapa ili uokote maneno umpelekee, si ndio? Au ni vile vijanja vyenu labda umetafuta namna ya kuvitibu?
Baba, sio hivyo kama unavyofikiria. Mama hahusiki kabisa katika hili. Na ndio maana toka mwanzo nilikuwa nakwambia uweze kunisikiliza japo kidogo tu. Ninavyokuambia, maisha yangu yapo hatarini.
Umeangalia mbinu zote ukaona ukinitisha na hiyo ya kukua ndio nitakusikiliza, si ndio? Wanataka kukua. Kwa lipi? Kwa roho gani ulionao mpaka wakue wao? Naenda kule kule. Kuna uwezekano kabisa kwamba mama yako ndiye kakwambia uje Uganda hapa ili umpelekee maneno. Sasa basi, sina maongezi mengi na wewe. Nasemaje? Nasemaje? Nenda ndani kalale, kesho nakurudisha kwa mama yako. Nenda! Nataka alale hapa. Hapa jalada lake lilishafungwa. Tabia zake apeleke huko huko kwa mama yake. Wakaleane huko huko, sio hapa. Hawezi kuniharibia kizazi kipya ambacho kilishakuwa tabia zake. Usingizi ni wa leo, kesho anarudi wakachangiane njaa na mamake huko.
Wewe sasa unaenda wapi? Hebu njoo kwanza.
Kwani vipi Maana hapa nje ni baridi, afu isitoshe sasa hivi ni usiku.
Kingu, hivi unajua ninakupenda sana. Kwa hiyo ninaomba usinikere. Hivi ile swala la kakako mpaka dakika hii hajarudi nyumbani, wewe umelifurahia? Kwa hiyo unathamini kwenda kulala badala ya kumthamini ndugu yako? Hivi kati ya usingizi na ndugu yako kipi kina thamani kwako? Yaani wewe Kingu unathamini usingizi badala kumwazia ndugu yako mpaka sasa hivi hajarudi? Kweli?
Lakini mama, hata kama tukikaa hapa nje, kaka kama ameamua kubaki huko huko, atabaki tu huko huko.
Hebu nisikilize kwanza Kingu. Unajua mpaka sasa hivi mimi kama mama lazima niingie wasiwasi. Kakako mpaka sasa hivi hajarudi. Na hii sio kaida yake kabisa. Vipi kama huko akapatwa na matatizo?
Ni kweli, lakini inawezekana ulivyomwambia zirudishe zile pesa ndo amechukia na ameamua kubaki huko huko.
Nahisi hatari kubwa sana kwa mwanangu. Yaani sijui mpaka sasa hivi yuko wapi. Ee Mungu, ninaomba nilindie mwanangu huko aliko. Mimi sikumwambia kwa ubaya. Nilimwambia kwa wema tu arudishe zile hela.
Mama, usijali, Mwenyezi Mungu atamlinda tu na atarudi hapa akiwa salama kabisa.
Kingu mwanangu, hapa cha kufanya ni kumwombea tu kakako arudi salama. Mimi siwezi kwenda kulala. Yaani sitopata usingizi kabisa. Sitoweza kupata huo usingizi. Na kama unaenda kulala, nenda tu kalale mtoto wangu. Mimi niko hapa namsubiri kakako.
Hata mimi mama yangu siwezi kuondoka hapa na niende ndani nikuache wewe peke yako. Kama umeamua kubaki, basi na mimi nabaki hapa hapa, siwezi kuondoka.
Sawa.
Mama Kingu, kwani mwanao Mpinga ana kawaida ya kutokulala nyumbani?
Hapana mama. Yule ni mwanangu na ninamjua. Yaani mwanangu hanaga kabisa hiyo tabia ya kutokulala nyumbani. Ila tu nimeingiwa na wasiwasi. Yaani mpaka nimekuja hapa kwako. Yaani nahisi labda wale vijana walirudi tena kumfuatilia.
Sasa kama hana kawaida ya kutokulala nyumbani, wala hana kawaida ya ugomvi na watu, mbona wale vijana wanamfatafata sana? Au ana ugomvi nao? Au kuna kitu amewafanya? Au kuna kitu kawachukulia? Jamani, tuambizane. Maanake haiwezekani wamfate namna kila pande za dunia. Mpingu ukipita huko anatafutwa, ukipita huko jamani, nimemuona huku, nimemuona. Kwa nini wanakuwa kama paka na panya? Tatizo nini?
Mama, kama nilivyokuambia, yule ni mwanangu, nimemzaa mwenyewe. Kwanza mwanangu hana kabisa tabia na magomvi na watu. Yaani kugombana gombana, sijui leo kakamatwa na huyu, leo sijui kapigana na huyu. Mwanangu hana. Yule ni mtoto wangu mimi, ninamjua. Hizo tabia mama hana. Ndio maana mimi nashangaa.
Kae vizuri maybe kawe nipate kuyasikia ya dunia. Ndugu yangu, kama kuna kitu unamfichia mwanao, mimi ujue ndo ndugu wako, ndo mama yako, ndo rafiki yako, ndo jirani yako, ndo msiri wako. Usiponiambia mimi utaenda kumwambia nani? Eh? Uniambie nijue nitapita njia gani nikusaidie, kama linaweza kusaidika. Kama haliwezi basi nikwambie uende sehemu fulani ukapate msaada. Sasa unapokuwa unanificha ficha hivi, wamama mnajua mnaficha vitu vya watu. Ukiambia mwanao mwizi, mwanangu sio mwizi, mwanangu sio mwizi, mpaka siku achomwe moto. Ndio yeye amemsingizia. Unaficha.
Shoga, usinivishe mikengele mikaa ng'ombe kujulikana yuko wapi, machungiani kapita wapi. Ai, weka kimya tu, sikiliza, utasikia ngongolo ngongolo, mfuate. Sitaki na usiniponze. Niambie ukweli mama, nijue wapi nitaanzia. Haya, ngoja niache hayo, tusubirie masaa 24. Yakipita twende polisi tukaripoti. Na ndio kilichobaki. Sasa nitakusaidiaje? Mwenyewe msiri unaficha. Ila mi kwa wazazi ningekuwa mtoto wa kiume kweli, lakini mama shoga yangu nikija kujua wewe unajua unanificha, kuanzia hapo kila mtu atashika njia yake. Si umenielewa? Maana nitakuwa na adui. Siwezi kuwa mimi nakung'ang'ania kwa faida yako, alafu wewe unakaa unanificha, kesho na kesho kutwa naambiwa wewe unajua, ila mwenzako alikuwa anakulamba kisogo. Hai, utu uzima huu. Nitakaa chini nitatafuta kitu cha kufanya. Hata kama sina jembe nitatafuta panga.
Sawa mama, acha mimi niende, ila nitakupa taarifa. Nasubiria masaa 24 kwanza, akishapita ndio niende huko polisi, nitakujuza kila kitu.
Haya, nakuombea safari njema. Na ninakuombea ili jambo liwe jepesi, mwanao apatikane na ajulikane wapi alipo kabla hatujafika hata huko polisi. Maana asije akawa makubwa bure.
Haya, haina shida mama, kwaheri.
Haya mwanangu, mimi nakutakia safari njema na mambo yako yakawe mepesi, yasifike mbali. Naomba, maana mpaka polisi tena yatakuwa makubwa. Mtu wenyewe mwenzangu hali yake yenyewe mama, tia maji tia maji pangu pakavu.
Kipala. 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 Ona. Geti linafunguka lile. Umeona dogo yule? Yule.
Mzee, hapa hakuna haja ya kulala. Kanyaga mafuta, fuatilia chuma kile.